Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Alichokionyesha katika siku ya leo kina mwendelezo mzuri au wapi aboreshe, wapi nini kifanyike?
Yes, kwangu mimi Hussein Abeli ni golikipa ambaye mzuri. Tokea kabla hajaja Simba Sports Club, huku alipotoka alikuwa ni golikipa mzuri. Tumeona katika michuano ya Mapinduzi Cup, mechi ya kwanza tukupata kucheza akatoka man of the match yeye. Ni golikipa ambaye ana mwendelezo mzuri, ni golikipa naamini akipunguziwa pressure, mashabiki wasipompressurize, viongozi ndani ya timu wasipompressurize, anaweza kaongeza kitu ndani ya Simba. Ukizingatia kwa sasa hivi Simba na magolikipa watano. Simba ina nafasi kubwa sana ya kufanya rotation katika magolikipa wake. Tumeona kwenye Mapinduzi Cup amedaka Ayub Lakred, amedaka huyu Hussein Abeli, amedaka Ali Salimu. Aishi Manula anakuja golikipa ambaye ametoka AFCON, amefanya vizuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi hii ni fursa kwake kujituma. Hii ni fursa kwake kumwaminisha mwalimu Benchika kwamba anaweza. Akiendelea hivi, naamini game zinazofuata katika Ligi Kuu Tanzania Bara na katika michuano mingine anaweza akapata nafasi katika kikosi cha Simba.
Yupo bwana mdogo mwingine huyu anaitwa Hussein Kazi anakichafua pale nyuma, unamwonaje?
Yes, Hussein Kazi ameanza kupata nafasi katika michuano ya Mapinduzi Cup, ni beki kisiki. Kumbukumbu zangu zinaniambia kabla kuja Simba alitoka Kagera. Ana kila kitu, ubavu anaweza, mipira juu anaweza, 1v1 anakaba, tackling anazifanya. Kwangu mimi kama ninavyoendelea kusema, hawa Simba Sports Club wachezaji hawa wadogo hawataki kuwa pressurize. Inabidi wawatulize, wawape nafasi ndogo. Muda ambao wanawapa nafasi ndogo, wanazidi kuongeza confidence, wanazidi kujiamini, wanazidi kuingia taratibu katika mifumo ya mwalimu. Unajua Simba inashiriki katika michuano mingi. Msimu huu Simba inashiriki katika michuano sita. Kwenye hiyo michuano sita imefanikiwa kuchukua kombe katika michuano mmoja ya Ngao ya Jamii, imepoteza michuano miwili, imepoteza AFL African Football League, imepoteza Mapinduzi Cup katika fainali. Imebaki na michuano mitatu: Ligi Kuu Tanzania Bara, Azam Confederation pamoja na michuano ya Klabu Bingwa Afrika. Kwa hiyo kutokana na aina hii ya michuano waliokuwa nayo, wanahitaji wawe na kikosi kipana. Mwalimu anapotaka afanye rotation, waliokuwa ndani ya uwanja na waliokuwa nje ya uwanja wote waweze sehemu kwamba wanatofautiana kutokana na aina ya mechi. Mechi hii nampanga huyu kwa sababu nahitaji nipate hichi kitu. Mechi hii nampanga huyu kwa sababu nahitaji nipate kitu fulani. Kwangu mimi hiyo ni furaha kwa mwalimu Benchika kuona wachezaji wote ambao wanakosa nafasi na wanaopata nafasi kuwa katika kiwango sawa.
Unaonaje kusogea kwa Kapombe kutoka alipokuwa anacheza mpaka kufika kwenye sehemu ambapo sasa hivi anacheza? Umeona mabadiliko yapi na ubora upi wa Shomari Kapombe? Ameboreka zaidi kuwa mzuri au anazidi kuwa chini zaidi kama ambavyo mashabiki walikuwa wanapiga kelele kwamba bwana mzee amechoka, mambo kama yale, si unajua?
Leo mwalimu Benchika kwanza ametusurprise. Walimu wote wakubwa wanakuwa na mbinu mbalimbali. Walimu wote wakubwa wanakuwa na aina mifumo yao ambao wanaitumia kuelekea katika mechi fulani. Ila kwangu mimi kwa Shomari Kapombe siwezi kumpa credit kubwa wala siwezi kumnyima credit kutokana na aina mpinzani alikuwa naye. Mpinzani alikuwa nao kiprofile ni mdogo sana. Hii Tembo FC kwa wasioijua bado ni timu ndogo mno. Haijawahi kushiriki michuano yoyote ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mara mwisho kushiriki nafasi yao kubwa walishiriki ligi daraja la pili mwaka 1996, lakini hata kiumri amezidiwa na Simba. Simba imezaliwa mwaka 1936, Tembo FC imezaliwa mwaka 1987. Kwa hiyo Simba amemzidi kwa vingi, amemzidi kiumri, amemzidi kimafanikio. Kwa hiyo kwa Shomari Kapombe kusema amefanya vizuri au amefanya vibaya kwa daraja ya hii mechi ya leo sitompa sifa sana, japokuwa nampongeza kwa beki namba 2 kuja kucheza kama kiungo wakati na kufanya majukumu yako kwa 100%, kwangu nampa credit.
Sasa tutoke hapo sasa, tumeangalia hapa nyuma kidogo akina Hussein Kazi, tumemwangalia goalkeeper, tumekuja katikati tumemwangalia Shomari Kapombe. Sasa tutoke tuhame twende kwenye safu hii ya ushambuliaji. Yupo mchezaji huyu anaitwa Saido. Yes, Saido amekuwa ni mchezaji ambaye wengi wamekuwa na maneno kwamba bwana aachwe, wengine asiachwe, aachwe asiachwe. Sasa kuna madhaifu ambayo anazidi kuyaonesha. Kama mchambuzi ulikuwa unashauri nini labda?
Yes, Saido Ntibazonkiza no doubt kuhusu kiwango chake. Kila mtu anajua ni mchezaji ambaye amefanya vizuri tokea amekuja Tanzania Bara akiwa Yanga Sports Club, amefanya vizuri, Anakuja Simba Sports Club msimu wa kwanza anakuwa mchezaji bora ndani ya Simba Sports Club. Msimu huo huo wanafungana magoli na Fiston Kalala Mayele magoli 17. Kwangu mimi ni mchezaji mzuri, ana kila kitu ndani ya uwanja, ana nguvu, anajua kupiga, anajua kutoa pasi. Hizi changamoto ndogo ndogo zinazotokea ni vitu vya kawaida. Unajua classic is permanent. Huyu Saido Ntibazonkiza ni mchezaji mwenye daraja kubwa. Huyu Saido Ntibazonkiza ni mchezaji ambaye anamuofa mwalimu kila kitu. Kwa watu mashabiki au kwa watu wa mpira wa nje, hatushindi na mwalimu Benchika katika uwanja wa mazoezi. Ila huyu mwalimu Benchika ambaye anashinda na Saido Ntibazonkiza katika uwanja wa mazoezi ndio anajua faida anayoipata, kwa sababu mechi zote kubwa na za muhimu ambazo Simba amecheza msimu huu mwalimu Benchika amemwanzisha. Mechi ambayo Saido Ntibazonkiza alikosa kuanza katika michuano mikubwa ni against Wydad Club Bingwa Africa, na alikosa hiyo mechi kwa sababu ya matatizo ya injury. Lakini kama akiwa sawa timamu kimwili na kiakili, naamini kabisa mwalimu Benchika anaenda kumwanzisha. Kwa hiyo sisi watu wa nje tusilaumu, makosa madogo madogo ya kibinadamu yapo, lakini Saido Ntibazonkiza anapokuwa yuko fiti anasaidia Simba. Tumeona leo katika mechi ya leo, naamini yeye ndio anaweza kama man of the match. Anafunga goli moja, ana assist mbili. Nini unataka kutoka kwa mchezaji huyo? Ni mchezaji ambaye anakusaidia kila kitu. 1v1 anafinya, anatengeneza nafasi, anafunga. Kwangu mimi miongoni mwa wachezaji ambao tumepata bahati kuwashuhudia katika Ligi Kuu Tanzania Bara wa kiwango kikubwa, basi ni huyu Saido Ntibazonkiza.
Luis Miquissone, maendeleo yake vipi ukiwa kama mchambuzi unamuona anabadilika au anazidi kuwa yule yule?
Luis Jose Miquissone miongoni mwa mastreka bora sana kwa kutokea katika Tanzania. Ametokea Msumbiji, lakini Simba Sports Club inamsajili akitoka kwa mkopo Mamelodi. Anakuja Tanzania, anafanya vizuri, anafunga National Rally, anafunga katika mechi nyingi ngumu sana. Msimu unaofuata anakuja kuuzwa, anaenda National Rally. Changamoto za mazingira, changamoto za mashabiki zinamfanya anaondoka, anaenda Uarabuni, anarudi tena National Rally. Msimu unaofuata Simba Sports Club wanamchukua, anakuja Simba akiwa na changamoto. Kwanza alikuwa hana timu, hata huko alipokuwepo kama alikuwa na timu basi alikuwa achezi. Anakuja Simba anaanza kujirudi mdogo mdogo, ila kwangu mimi naona kama gari limeshaanza kuwaka. Hivi karibuni amekuwa akifunga, amekuwa akiasisti, anafunga miguu yote, anafunga kushoto, anafunga kulia. Naamini kabisa mwalimu Benchika akiendelea kumwamini, akiendelea kumpa nafasi Luis Jose Miquissone, mashabiki wa Simba wanayemtaka, anaweza karudi hivi karibuni.
Sasa tutoke hapo twende tukaangazie dirisha ya usajili na kuingiza maingizo matatu. Tumeona hawa wachezaji wa kigeni. Tumeona yupo Babacar Sarr, tumemwona Pa Omar Jobe, tumemwona Michael kutoka hapa, Fred Michael akiwa ametoka hapa ligi ya Zambia jirani kabisa. Yes, magoli anasema mechi 16 magoli 14 kama siji.
Mechi 18, goli 14, assist 4.
Naam. Sasa tuanze hapa, turudi nyuma, tuanze na Babacar Sarr. Umemwonaje leo kiwango chake?
Yes, Babacar Sarr leo hajacheza. Leo hajacheza. Babacar Sarr leo hajacheza katika